Mimi naitwa Rashidi Abdalla Mohamed Makwiro, aka CHIDI BENZ, aka King Kong, kutoka La Familia, nawakilisha Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika, dunia kwa ujumla. Ni msanii na mwanamuziki wa hip hop na nafanya muziki kama kazi, nafanya muziki kama burudani, nafanya muziki katika sekta zote ambazo zinanipeleka kufanya muziki kazi yangu na kwa mashabiki wangu na watu wangu. Nashukuru sana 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 sana. Nashukuru, nilikuwa nafikiria labda naweza nikamkuta mtu mmoja au wawili, lakini nashukuru nimemkuta watu wengi na mmeitikia, yani manake nina uwezo wa kusema kuwaomba watu wa muda wao waje kunisikiliza pamoja kwa ajili ya mazungumzo yangu ambayo yaende duniani kwa wananchi na mashabiki wangu. Nashukuru mmefika na I'm happy, yani nimefikia kufanya kazi kisasa kama wenzangu wanavyofanya, na naomba dua kwa wasanii wenzangu wote waendelee kufanya kazi kama hivi. Najiombea pia na karibuni sana.
Chidi, labda tungefahamu lengo la wewe kuwaita wanahabari ni kitu gani ambacho unataka ufikishe kwa mashabiki zako siku ya leo?
Nataka kuwa mnisaidie kuwaonesha mashabiki zangu kwamba nipo salama, naendelea vizuri na nafanya kazi na ninaishi katika maisha ya kila siku ya mwanadamu ambaye anaishi kutafuta njia ya kutokea na kuonesha kwamba vijana inabidi tufanye kazi, tuiunge mkono serikali yetu na tuweze kusaidia familia zetu na kipaji cha muziki. Kwa hivyo nafanya muziki na nahitaji mashabiki zangu wajue kwamba nafanya kazi nao like very serious, na nimetoa albamu yangu inaitwa Watu Wangu, na nafurahi kwamba mwitiko ni mzuri na nia yangu ni muwafikishie watu kwamba Chidi ametoa album iko mtaani inazunguka, na ni album ambayo iko vizuri, ambayo imenifanya niweze kutaka watu wa habari wawaambie watu kila kona kwamba tumsupport Chidi. Anaomba sana support yetu sisi kuwafikishia kwamba anafanya kazi na anaomba support kwenye albamu yake na anaendelea na kazi. Kwa hiyo nia yangu ni hiyo, kuwaambia mashabiki kwamba nimefanya album, nafanya kazi, nimefanya album na imetoka tayari, na tuendelee kupeana support kila siku.
Okay, Chidi, labda utuelezee sisi wanahabari, albamu yako imebeba takriban nyimbo ngapi?
18.
Ambapo labda umewashirikisha wasanii gani, unaweza ukatufafanulia kidogo?
Nimeshirikisha wasanii kama wanne hivi ama watatu, kwa sababu nachukulia kwamba kwa wale wasanii ambao niko nao pale nyumbani kwangu ambako ndo studio, yani ofisini kwetu, ni kama vile sioni sababu ya kusema idadi, kwa sababu bado ndo tumeanza kazi sisi kama sisi. Kwa hivyo lazima mimi natoka mimi, wafate na wao. Kwa hivyo kuna Baddest ambaye nimeshirikiana naye, nafikiri yeye ndo msanii ambaye lazima nimpe na heshima kama young brother ambaye ameshafanya kazi kadhaa zinafahamika, amepata jina. Yeye ndo msanii ambaye naweza nikasema nimeshirikiana naye na ni tayari mwenye nafasi yake katika mziki. Wengine ni kama hivyo ninavyokuambia ambao tupo nao kwenye sehemu yangu ambayo nafanya kazi sasa hivi. Tunakuja tupo kama ofisi moja. Kuna msanii anaitwa Brian ya ambaye nimefanya naye, yupo pia kwenye album. Kama hivyo na Baddest nimefanya naye pia yupo kwenye album. Na kuna msanii mwingine ambaye yupo Kenya, yupo Nairobi, ambayo ngoma yake imetoka lakini Bado hatujafanya video, kwa hivyo soon nafikiri nitakamilisha video yake, pia itakuwa hewani. Yeah, karibia nyimbo nyingi nimefanya peke yangu kiukweli, kwa sababu nilitaka sana nao kufanya kazi peke yangu. Msanii wa Nairobi anaitwa Scar Mkadinali, ambaye ni ana nafasi nzuri tu Nairobi, ni msanii wa hip hop na anafanya vizuri sana.
Title albamu yako umeita Watu Wangu. Kwa nini Watu Wangu?
Watu wangu kwa sababu niliona mimi kama kijana ambaye nimepata matatizo mengi sana, najua wote mnafahamu nimepata matatizo mengi sana kiukweli, kiasi kwamba ilitakiwa ifike muda fulani iza nifariki ama iza niache kabisa, niseme mimi basi tena hapa mimi sihitaji, niko peke yangu, sioni mtu yoyote, sioni jambo lolote, sioni sifa yoyote wala ubaya wowote, yani niko mimi kama mimi. Kwa hivyo itakiwa kweli nikae mbali na kazi, lakini nimeendelea, nimepigana, nimesimama, nimeendelea, nimefanya kazi mpaka nimejikuta niko kwenye mitandao ya jamii, nina mashabiki, nina likes zile na views. Nikiweka kitu hata kama nachana nywele tu hivi, unakuta pale kuna likes 2000 na ngapi na kuna view, na mtu anaweza akakutaipia pale au bwana, oya hizo nywele kipilipili, sema hivi na hivi, unajua zile. Yani mtu akosi cha kuniambia. Kwa hiyo mtu anapoteza muda wake kwa kutype kwenye account yangu, kwa kuongea na mimi direct. Kwa hivyo nikasema man, yani watu kumbe wapo, watu wanaangalia, watu wanisikiliza. Naweza kuwa sina watu 100,000 ama sina watu 2,000,000 au wangapi, yani idadi yoyote, lakini kumbe kuna watu wapo wanaweza kuongea. Kwa hiyo hawa ni watu wangu, yani hawa kweli ni watu wangu, kutokana kwamba unajua ni kazi yetu ushindani. Kuna watu ambao wengi sana washasema vingi kwa katika ushindani ili tu mimi nipotee au nipishe, lakini check, kuna watu watatu bado wapo wanasema mimi namkubali Chidi, kuna wawili bado wapo, kuna mmoja bado yupo. Kwa hivyo nikasema sina jina lingine la kuita kwa sasa zaidi ya watu wangu.
Ninalenga hasa kuhusiana na wadogo zako. Kuna kipindi uliwaweka mtandaoni, ukamweka Diamond, ukamweka Alikiba, ukamweka Harmonize. Ni vijana ambao umewakuza, umewashika mpaka hapa walipo, na uliahidi kwenye album watakuwepo.
Walai. Walai.
Nimejaribu kuangalia ukuahidi?
Sikuahidi. Nilikuwa tu nikizungumza mawili matatu kuhusu wao.
Hem, tupe kidogo kuhusiana na hivyo, imekuwaje? Labda hawapo au wamekataa au hujaamua kuwaweka au ni vipi?
Hata PNC hayupo. Baba. Wapo wasanii wengi ambao wapo. Hii nilisema nitaka ingasema ngoja niwaoneshe watu wangu, washikaji zangu kama hivi, najua watu mnaniangalia. Yaani muone bwana Benzi huyu hapo bwana. Bwana Benzi huyu bwana. Dai bwana Benzi huyu bwana. Bwana Chidi huyu bwana. Bwana safi man. Au vipi? Kwa hiyo nikasema ningeweka watu wengi sana, ingeonekana kama bado nimehitaji msaada sana. Kwa nitaka kutokana ni miaka karibia 10 toka nimetoa album unajua. Ya, kwa hivyo nikasema hii ngoja nifanye sana kazi mimi mwenyewe, niimbe mimi mwenyewe sana, watu wanisikilize, waniangalie, yani niwemo mimi sana.
Chidi Benz, labda unauzungumziaje mziki wa Bongo Flava ya sasa na miaka ile ya nyuma ambayo ulikuwa ukihit sana?
Naam.
Kuna tofauti gani kwa sasa hivi na kipi kikubwa ni mashabiki wako wakitarajie?
Tofauti ya mziki wa sasa ni mziki wa sasa na mziki ule wa kipindi kile ni mziki ule wa kipindi kile, lakini mziki wa sasa unaendana na dunia hii ya sasa. Hatukufahamu kama kutakuwa kuna mitandao ya jamii, hatukufahamu kama kutakuwa kuna promotion kwamba wasanii Juma, Rosa, Hamisi, nani na nani na nani hawa na ofisi yao na studio yao na kitu chao na sehemu yao na vitu vyao na redio yao, right? Na huyu Hamisa nani na nani na nani nani pia wana studio yao na vitu vyao na ofisi yao na redio yao na TV yao, hatukufahamu. Kwa hivyo kadri unapozidi kwenda watu wanazidi kujimega kuwa familia moja na mziki wao. Kwa hivyo sasa hivi imekuwa mziki upo hivyo, unaonekana unatanuka sana, lakini kwa wale ambao wanajitanua wenyewe. Na zamani tulikuwa watu wanashirikiana, redio ni chache, watu wote tunataka redio hizo hizo na watu wote tunataka tusikize katika redio hizo hizo na TV hizo hizo. Kwa hivyo mziki ulikuwa unasikika sana kutokana na redio hizo hizo na wasanii wote tunakutana hapo hapo. Yaani huyu atatoa ngoma ataika hapa, mimi nitatoa ngoma nitaika hapa. Kwa hiyo unasikika, unaangaliwa, unafuatiliwa na mitandao haikua. Kwa hiyo watoto wanafuatilia radio, kwa hiyo rahisi sana kujua nani mpya, nani amekuja, nani ameenda, nani ametoa kitu kipya. Hiyo ndio tofauti yake.
Tunaona tu
Kutokuwa na tuzo.
Unataka tuzo za wenzetu.
Sasa mziki umekuwa sasa hivi, nimesema sasa hivi imekuwa wakina fulani familia yao hii hapa. Wana redio yao, wana TV yao, wana ofisi zao, wana michongo yao, wana vitu vyao. Kama wanapata wao namba za kwenda huko, sio Afrima, sio kwenda wapi, kwenda wapi, wanatoa, wanapeana wao. Kwa maana wale kama hawawezaji, hawajui, sio wakali, wale wanapata tabu kwenda, ama wakienda hawapati kile. Kwa hiyo inaonekana hip hop sasa hivi hajachaguliwa mtu, kachaguliwa Khaligraph. Lakini Khaligraph anafanya hip hop. Mbona amechaguliwa mwenzetu? Si umeelewa? Na ni Kenya, si kwamba nchi yetu ambayo ina wasanii wengi sana wanatamba. Hapana, lakini amechaguliwa mwenzetu. Sasa sisi hapa tumejimega mega sana. Tukiongea watu kama hivi, mtu unaonekana unaongea sana, ama unaonekana unawasema watu, lakini hii kujimega mega, kujimega mega, kujimega mega, watu wanajimega mpaka na waandishi sasa hivi. Yani kwamba kama hivi kuna waandishi kwa fulani mimi siendi kule. Umeona? Kuna fulani anampigia, sikiza nani anafanya wao, usiende kule, na kutumia Tigo Pesa hapo nini, tulia ni usiende. Na kweli mwandishi anasikiliza, anaelewa, anasahau kwamba mwandishi hana upande. Mwandishi ni kama producer wa muziki. Producer anamsikiza Jay-Z story zake, producer anamsikiza Nas story zake, lakini ana record. Umeelewa? Kwa hivyo watu tumejimega mega siku hizi, tumejimega mega. Hakuna ile ushikaji, na kati sisi katika kiwango chetu cha muziki kiukweli. Yani sidhani kama tutakao tujimegemege. Watu ambao wanasikika mara kwa mara ni wachache sana. Ni wachache sana. Kiasi kwamba kama kweli tungetaka tusukume mziki kweli kwa maendeleo, au kama serikali ingekuwa inahitaji kusukuma mziki kweli kwa maendeleo, serikali haishindwi kuona muziki sasa hivi unaingiza pesa nyingi. Serikali haishindwi kusema fulani njoo kaa hapa, fulani njoo kaa hapa. Ndio maana kuna wizara na wizara burudani, si ndio? Bwana kaeni hapa, nyinyi mnagombana nini? Nyinyi mimi hivi na hivi na hivi, kuna sababu gani? Mbona wewe una hela kabisa na wewe una hela kabisa? Wewe una mziki hata mwingi, hata albamu 10 hujafikisha, wewe hujafikisha hata albamu 10. Nini kinafanya sasa hivi muwe tayari mnagombana, mnafanya nini? Wakati msingekuwa mnagombana, inawezekana mngeleta wasanii wengi tofauti. Inawezekana msingebagua, inawezekana mngepigwa redio zote, mngechezwa TV zote. Inawezekana hawa wangekupigwa huku, hawa wangepigwa huku, tungesikiza mziki mwingi, tungepata nafasi. Wakina CHIDI BENZ wangetoka, wakina nani wangetoka, wakina nani wangetoka, yani nafasi zingekuwepo nyingi. Lakini nyinyi mnapogombana, labda nyinyi labda mpo wawili au watatu, mnafanya sasa vitu vina mega hivi. Kwa sababu nyinyi ndio labda inawezekana nyinyi ndio mna uwezo, mna mega sehemu kubwa sana. Mnapomega sehemu kubwa sana, inatakiwa nyinyi mjiweze kwa miaka mingi. Mkiwa nyinyi wenyewe yani mmetengeneza vitu vya rapsha rapsha tu vya kujiweza kwa muda mchache, maana yake tunaendelea hivi hivi kwa wachache katika muziki.